Elections in Kabuchai now, that's Bungoma County. The last day of the campaigns was an intense one as the various leaders and political parties made the last-minute efforts to secure a win for their candidates come Thursday. KTN's Elvis Kosgei with that report.
Political battles continued in Kabuchai constituency in Bungoma County on Monday as the Lion Party for Kenya challenged the United Democratic Party to a duel. Already, political commentators say it will be a race between Bungoma Senator Moses Masika Wetangula and Deputy President William Samoei Ruto. While Kabuchai is the bedrock and home turf of Ford Kenya Party leader Moses Wetangula, who is expected to vote at Namahele polling station on Thursday, the DP has in the recent past made inroads in Bungoma County.
Sema hiki ni kinyang'anyiro kati yangu na Bwana Ruto, na mimi na hakika hapa ni kwangu, nitamshinda. Hakuna, nitamshinda. Hii ndiyo makazi yetu, this is our bedroom. Na watu hapa wanajua tofauti yangu na yeye, wanajua tofauti ya mgombeaji wetu na wake. Na ikifika tarehe 4 sisi hatulali, tutasunguka.
Kulingana kwanza, wameningojesha bure bwana. Mimi naangalia na nataka tufanye betting na wewe. Tuweke hata milioni 1 hapa kwa meza. Nikipita unipe milioni 1, lakini nikipita nikianguka wewe kule milioni. Najua hiyo milioni mimi nitakula.
Wetangula has expressed confidence of a win in spite of factors such as clan, party affiliations and resources.
Mtu akija kunishinda hapa nyumbani, kusema kweli itakuwa ni utata kwangu kisiasa, lakini I'm not worried. I have no worry whatsoever. I am so confident, like I know who I am. I know who Majimbo is. I know who these MCAs are. Don't worry about the MPs. Those MPs are on borrowed time. They are running on an outer lane. We are running on an inner lane. And we are going to win this seat regardless, because we know our people and our people know us.
Contest as a three-horse race between Majimbo Kalasinga, Evans Kakai and independent candidate Gaspar Wafubwa, who have kept their cards quite close to their chests.
Ambia mara hii hakuna kuiba kura. Wabunge wamekuja wote hapa, hao ndio watakuwa agent. Kwa hivyo hakuna kuiba kura huko, tutakuja, kura zitahesabiwa na mshindi atatangazwa. Kuiba kura huko hakuna. Ama mnasema namna gani watu wetu?
Wewe si mkaaji wa Kabuchai, siku hiyo ukionekana kwa room yeyote ati wewe ni agent, ujue mambo yako itaishia hapa. Tumejua hiyo na tumeweka wananchi on alert.
Sisi tumekuja hapa wote ni kujaribu kutafuta mtu ambaye atarekebisha uchumi wa Kabuchai ambayo ilikuwa imeharibiwa na mtu anaitwa Moses Masika Wetangula.
Yao wanachagua kiongozi mchapakazi. Ule kiongozi ataleta stima, maji, mambo ya basari, mambo ya mashule na CDF isimamiwe vizuri. Hiyo ni sauti ya hapa ya Kabuchai.
Hii kura yenu haitapotea. Tuko hapa jeshi strong, tuko wabunge zaidi ya 40 hapa Kabuchai.
Residents now have 2 days before they elect their new representative. The Kabuchai mini poll is heading down the home stretch to Thursday's final. BBI, clan and party politics, resource endowment and personalities could play a major role to determine the next member of parliament in a hotly contested race that has already attracted 8 candidates. Elvis Kosgei, KTN News, Kabuchai constituency, Bungoma County.
All right.